You're telling me you are married?
I was having some water. You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
I just have to know.
We.
Unajua mimi ni nani?
We.
Unajua mimi ni
Yes, nilikuwa napenda Jenny sana. Hadi tukiwa naye, but ndio maana nilikuwa hadi na Natasha juu nilikuwa nataka mtu kando yangu mwenye pia najua, ah, huyu my mother is okay with me kukuwa na yeye.
Mwenye ni rika yake.
Si unaona? Ndio maana nilikuwa na Jenny, ndio maana hiyo yote imefanyika. Mzazi
So ulikuwa unani use, that's the statement unashindwa kusema.
nilikuwa na
Una stammer stammer hapa kama mtu hajui kuongea. So ulikuwa unani use.
Mwenye alikuwa na use
Si
So ulikuwa
mwingine ni nani?
hivyo.
unani use.
Si hivyo.
Mwenye alikuwa na use mwingine ni nani?
Ulikuwa unanisaidia na nini wewe ndio iko mimi na
Guy.
Wewe ndio ulikuwa una use kijana mdogo.
kuuse? Na hey, aje, ambia watu aje.
Aje.
Eh. Kwa nini hukutafuta mtu wa rika yako?
Ni nini ulikuwa unanipea yenye siwezi pata huko nje?
Kwa nini hukutafuta mtu wa rika yako?
Ni nini ulikuwa unanipea siwezi pata huko nje?
Ni kwa nini?
Hello, hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Manza guys, unajua Freddy ameniambia nirudishe Jennifer nyuma na mamake. Kuna kitu nataka kufunguka roho aseme. Wanasemanga useme ikutoke, si ndio? Yeah. So bro, hope uko fit lakini, si ndio?
Ufiti sana Msafiree.
So umesema there's something you want to say na unataka kufunguka roho tu sema ukweli, si ndio? Hebu tuseme nini hiyo?
So unajua nimeona hii story yote imekuwa na confusion mingi juu mnaona mara niko hapa najaribu kuapologize hapa, alafu mnaona nimegeuka hapa. So nimeona afadhali niongee tu vitu zi make sense angalau kusikuwa na hii confusion yote, si ndio? Sasa unajua mi kusema ukweli, I love Jennifer very much. No, I've always loved Jennifer very much. She's taken me quite, amenipeleka through a lot, so much. Amenisaidia pengi sana, amenisomesha hapa na pale, amenilipia nyumba. Lakini mamangu hapa hivi hakuwa anapenda that Jennifer ni mkubwa kwangu. Unaona? Yeah. Juu mamangu alikuwa anataka nikae na msichana tunaweza ishi pamoja, unajua tukitembea nyumbani tunaonekana okay, hawa ni couple wanakaa vizuri, si ati hey, na huu mama Fred mtoto wake amewekwa na huu mama juu tu ako na pesa ama vitu kama hizo, unaona? So my mom hakuanga sawa na mimi story, but I love Jennifer very much. But pia mi hupenda mamangu na namsikiza sana. So hiyo ndio nilikuwa torn in between, like nitafanyaje, nitasikiza like mapenzi niko nayo kwa Jennifer, but pia like mama wangu amenilea tangu nikiwa mtoto, unajua. Juu sasa utakosaje kusikiza madhe? Madhe ndiye atakuwa na wewe hata kukinuka aje, madhe atakuwa na wewe. Hata hii story yote vile imeendelea, si umesikia akisema tu Fred akiamua ni yeye, juu ni madhe man, atakuwa na wewe through thick and thin. So ni ngumu ku abandon loyalty kama hiyo, unajua. So ndio maana imekuwa tu ni kama sijielewi, but pia imebidi tu niende tu na vile madhe anadai sasa.
So Madhi alikuambia huyu ni mkubwa kwako from before, na mbona simungemwambia mapema ama bo ongeleshe wewe mwenyewe?
Unajua swali nauliza, kama walikuwa wanajua hivyo, mbona hawakusema hivyo from the beginning? Wewe kama ulikuwa unajua madhako anitaki, mbona hukuniambia?
Si nilikuwa nakupenda.
But the moment ulikuwa unanipenda wapi? Then what are you saying right now? Mbona unasikiza mamako basi?
So
Because you're a mama's boy, si ndio?
Jennifer, wacha nikuambie. Hata wewe kusema ukweli, tukiambiana ukweli, hata wewe mwenyewe Msafiri, angalia. Hata hao watu wakiekanishwa pamoja, si unaona pia wewe huyu ni mkubwa kwake.
Lakini when it comes to my money, that is where you draw the line.
Wacha niseme. Yeye ni mkubwa kwa kijana yangu. Wewe hata kwenu hakuna watu wanakuongeleleanga tuseme ukienda na huyu kijana nyumbani.
And mi sijaishindana na vitu kama hizo. Because niko na pesa zangu.
Hapana, huwezi niambia. Huwezi sema hapana.
But when it comes to money, that is where you draw the line.
Wacha tuongee, wacha hapana.
Mbona mko mnasema hivyo from day one? Mbona kusema watu wazazi wetu tulipatana? Mbona kusema hiyo statement anasema before my mom?
Tuongee reality. Tuongee.
Mbona ukuambia my mom? Si mambo na reality. Mbona ukuambia my mom hivyo?
Mama yako wachana hata na story ya wachana hata na story ya mama yako.
Hata mamangu anafaa kuitwa hapa by the way. Madhangu akaekijua kenye huyu mama anasema.
Hapana, wachana na story ya mama yako Jennifer. Huyu kijana yangu, unajua uzuri mimi venye nilisema tena, venye nimelea kijana yangu. Mimi tunasikizananga na yeye na tunaongeanga na anasikiza. Fred,
Hata mimi mamangu amenilea kwani mimi niliokotwa
wacha nikuulize. Fred, wacha nikuulize.
Niambie mama.
ama nilishutiwa huko kwa barabara?
Si mimi niliongea na wewe hii maneno hata venye uliniletea.
Sina mzazi kwani?
Sikiza.
Tuliongeanga hiyo story vizuri.
Mimi si nilikwambia Fred, na nilikwambianga mimi ni mama yako. Na unafaa unanisikiza mimi nikikwambia kitu unanisikiza. Kwa sababu I am your mother. I know what is best for you.
Na uzuri wa kijana yangu.
Mbona wako anasema hivyo before? Even my mother knows what's best for me.
No, me I'm talking for my son.
Then let my mom be here.
Yeah.
Na kuja kwani mimi sina mzazi?
I'm talking for my son. Mi naongelelea kwa saidi yangu.
Ama nilinyambo huko kwa barabara, sina mzazi, ama ya orphan?
Mi naongelelea story yangu. Mimi kijana yangu
Mzazi wangu akuje hapa pia. Msafiri, acha nikwambie pia ukue fair.
Sawa.
nilimkalisha chini.
Mzazi wangu pia aitwe.
Sawa, so nimesikia. Unajua kwanza si
Nilimkalisha chini na nikamuongelesha. Nikamwambia mimi ndio sikatai. Ako na roho safi, hata kuna vitu amefanya fanya tu na si kulazimishwa, ni kwa hiari yake. Na nikaambia kijana yangu, hata kama unajua kuna vitu zingine zinakuanga tu aibu tu. Unajua mimi hata kama kumekuwa hivyo venye kulikuwa, mimi wazazi wangu ni Wakristu sana na familia yangu ni Wakristu. So nilikuwa na imagine sasa yenyewe, unajua watu wameanza kuongea sana nyumbani. Watu wameanza kuongea ongea sana. Na naona
Basi bulldozer ikuje, bulldozer ikuje iangushe aibu.
kuna aibu. Mimi nikakalisha kijana yangu chini.
Bulldozer ikuje iangushe aibu.
Wachana mambo ya
So kuna kitu nataka.
Bulldozer ikuje iangushe aibu.
Sawa. So hebu sikia Mama Fred, wakati hao walikuwa wanaoana, mlimiti na wazazi wao?
Yes.
Tulikutananga nao.
Mliongea mkaelewana waoane?
Hiyo wakati tulikuwa tumekubaliana, lakini unajua mimi kwa roho yangu sikuwa nimefurahia.
Ngoja kwanza. Sina kuuliza aje, mlimiti mkaongea mkaelewana wataoana?
Tuliongea, but mimi kwa roho yangu kusema kweli mimi sikuwa nimefurahia.
Na mbona basi mlielewana waoane? Juu huko umefurahia.
The moment alirealize,
Mi niliona tu kijana yangu anampenda tu, nikasema tu wacha ni overlook hiyo maneno, but
alioverlook juu alijua madhangu ana do, anajua kwetu tuko na pesa, that is why alioverdo.
yaani wewe unaonanga tu hiyo pesa yako ndio imetuweka.
Ndio hiyo imewaka, ndio hiyo inakaa
Hiyo pesa yako tu ndio
Mbona
inawalisha, ndio hiyo
unaonanga
basi mbona
inawalisha.
tumekufuatilia nayo.
uliamua huyo ampende?
Si pesa zangu, hata niseme pesa zangu, si pesa zangu, ni pesa za mamangu.
Hapana, mimi sikuwa nimempenda. Sikuwa nimempenda na sikuwa nimemkubali.
Lakini pesa zako ndio ulikuwa unapenda.
Mi kijana yangu ndiye alikuwa amempenda, lakini nilikuwa naongeleshanga kijana yangu na kijana yangu amenisikiza. Si umesikia hata yeye mwenyewe amesema.
Na ukinipigia simu juzi kuhusu roofing, ukinipigia simu juzi kuhusu roofing,
Hata yeye mwenyewe amesema.
Sasa hebu Jennifer.
Sasa kama ulikuwa
haikuwa pesa.
Jennifer.
umeanzisha hiyo mradi na ulikuwa umepromise utamalizia, si
Sawa sawa sawa.
Bulldozer inakuja kuiangusha hata hiyo nyumba ni aibu.
umalizie? Malizia.
Pia bulldozer iangushe aibu.
Nyumba aibu kitu gani?
Na wanirudishie ATM zangu na mrudishe zile vitu zangu zote nishaiwafanyia.
Si pia sisi tunafanyanga kazi, kwani
So
hakuna vitu
Simple.
unajua story nilikuitia hapa
unarudishiwa. Ingekuwa ni mtoto umezaa ungemeza.
Na that's why sijazaa bado. Vitu zangu mnirudishie.
Ha, hakuna vitu unarudishiwa.
ndio kitu nilikuwa nataka nikuulize kwa.
Hakuna kitu inarudiwa hapa.
Unajua nimekuleta hapa nikuulize juu hizo mapandisi nini ma underwear nini na nini mahali ziko. But sasa huyu amesema wacha funguke roho, si ndio? So bro umesema mama yako alikuambia huyu ni mkubwa. Wewe kwako wewe mwenyewe si wewe ndio ulifall in love na Jennifer? Ulikuwa na ni mkubwa kwako ama ulikuwa comfortable?
So mi ilikuwa naamini mapenzi na miaka, mapenzi ina transcend miaka. Unajua watu wote, hata kama mtu ni mkubwa kwako, mnaweza pendana. Lakini pia unajua saa zingine mama yako your mother knows what's right for you, unajua.
Huyu ni kama mama yako wewe na wewe Fred. Lakini
So akishaona hivyo ndio maana
Ya kukufikia, lakini wacha tu niwachane tu na wewe juu ni heshima nataka kunikosea na nitamkosea heshima pia mimi.
no. Wewe pia unafaa ujiheshimu pia wewe.
Pia wewe jiheshimu kama mzazi, unapenda pesa, you're so fucking greedy.
Unafaa ujiheshimu. Unapenda don't tell me about money. Pia mimi niko na pesa zangu.
These are just poor peasants.
Niko na Oh.
Wanirudishie vitu zangu, wanirudishie vitu zangu, wanirudishie innerwears zangu, mimi niachane na wao.
Inaweza uliacha wapi?
Wewe ndo utanirudishia wewe kwanza.
Inaweza zilichukuliwa na nani?
Huyu mtoto wako hapa ndo alirudisha, ndo alichukua.
Hakuna mwenye alichukua inaweza zangu na mtoto wangu utaachana na yeye.
Ulikuwa hapo, ulikuwa hapo.
Wewe utaondokea uende tu zako venye ulikuja.
Mimi hata simtaki, simtaki, lakini ka ukijua bulldozer, ka ukijua bulldozer kesho inasema sema ati ni aibu.
Venye ulikuja ndio utatoka uende. Mtoto wangu ataoana na msichana mdogo wa rika yake.
Amesema ni aibu, si ndio? Amesema ni aibu.
Hebu kukaa na wewe.
Kukaa na mimi, lakini pesa zangu yakiona hiyo ndovu iko kwa hiyo 1000 si aibu.
Mtoto wangu atakaa na msichana mdogo mwenye atamzalia.
Wacha nikwambie, huo msichana mdogo basi awajengee.
Wewe hata huwezi zaa.
Ah, siwezi zalia kitu kama hiki kinakuja kunicheat in the first place.
Wewe hata huwezi zaa. Wewe umeshapitisha. Wewe umepitisha miaka ya kuzaa.
Wewe umeachwa na bwanako kwa nini?
Kijana yangu atazaa na kijana.
Umeachwa bwanako je, hiki kierere uko nayo.
Lakini mimi si nimezaa, si niko na kijana yangu hapa na niko na msichana.
Sina cha kukuambia wewe kwanza.
So wewe uko na mtoto?
Sina.
Hana.
Ni tulia, tulia, tulia.
Ameshapitisha. Alafu ndiye anataka kuweka kijana yangu kwa box. Kijana yangu akaya.
Tulia tuulize.
Mimi pia nataka wajukuu.
Sasa umejua aje azai? Utulie tumuulize.
Hiyo time amekuwa naye kwa nini hajazaa?
Ako hapa. Because
Sasa unajua
Kwani unafikiria mimi kwa nini ndio simtaki?
hajajipanga. Mimi wacha nikwambie, kwetu we are intelligent.
Mimi hawawezi zaa kwao.
Hey.
sasa na sasa angezaa na yeye alafu tena mfanyie hivi.
Nizae na alafu mkuja kama ningekuwa nishaza, unajua mambo yote hufanyika na Mungu.
Hapana. Huyu hawezi zaa. Huyu hawezi zaa. Kwa nini hajawahi zaa hiyo time umekuwa naye?
Unaona, ningezaa nizalie familia kama hii yenye mimi na feed, nitawafanyia nini?
Wacha kijana yangu aoe msichana mdogo mwenye atamzalia
Na
So bro, wewe
watoto wenye anataka.
sikatai, lakini bulldozer chini na usi
unasikiza tu mama yako.
Atazaa watoto, anizalie wajukuu.
honestly like
Wewe umeitaka kuzaa na huyu akakukataza.
Hawezi zaa na yeye.
sasa pia ndio maana sikuwahi suggest tuko na
Nilimwambia asizae na yeye.
ushai suggest.
mtoto juu si ndio maana sijawahi suggest tukuwe na
Oh, sasa amesema
Then huyu mama anaingilia mambo yetu aje?
mtoto.
Nilimwambia asizae na yeye.
Mamako ndo alikwambia wewe.
Kijana yangu lazima anisikize Jennifer.
Pia wewe ungekuwa na kijana yako lazima angekusikiza.
Akili wewe. Hata mimi nasikiza mamangu, lakini mamangu, let me tell you, she's a respected person in the government. Na that's why huwezi ona tukimwesta.
Oh my God.
Na that's why sitaki kumleta hapa kwanza kumwesta because yeye ni mkali.
Oh my God.
Nikimleta hapa acha nikwambie, lakini these poor peasants, poor peasants, let me tell you, I feed you, I feed you, nimewajengea mpaka nyumba.
Hiyo maringo unakuanga nayo ndio imefanya ufike hiyo miaka bila mwanaume wewe. Wewe ndio sababu umekaa hiyo miaka. Oh, unafeed kina nani?
Na that's why ako single.
Tumefika hapa, tumefika ni pesa yako tumekuwa tukikula.
Unaona? Sijui anaongea nini na ako single.
Hiyo miaka.
That's hata unajua niliongea na mzae nikamwambiaje vile ime happen.
Yes, I am single and I'm very much okay.
Akaniambia niachane na huu kisirani. So sijui ulimuita nini?
Yeah. And my son is here.
Heri ungeleta bwanake.
I'm happy.
Wewe si babako ndo alisema atakam. Sijui hata ulileta mamake kwa nini? Because huyu ni spoiled brat.
Baba yake hakuna mali anaweza ingilia hii maneno, acha nikwambie.
Yeye ndo anaweza reason.
Baba yake hakuna mali anaweza ingilia hii mama.
Achana na huyu, huyu hawezi reason.
Mimi am the one who knows where my son is supposed to go and where he's supposed to be.
Kana tani yako. Chukua kaeni, at least yeye ni reasonable.
Usiwahi leta mambo ya huyo baba yake hapa wewe. Huyo anajua mimi ndio kusema hapa.
Bro, si ulikuwa unachemka, sasa hivi umekuwa kama umemwagiliwa maji sasa
Baba yake hapana.
Na huwezi
Sasa
ubongi.
ongea.
unajua kufungua roho, kusema ukweli, acha nikwambie sasa.
Anakuanga hivyo mbele ya mamake ni kama ana akili, unakuanga umebebwa akili. Basi mamako akuoe.
Fred wewe, wacha nikuulize.
Ambie mamako akuoe.
Huyu mtu pia wewe unaweza kumpeleka hata imagine ukipeleka kwa cousins zako mtu kama huyu pia wewe.
Lakini pesa zangu, that's why you draw the line.
Si unajua?
Kesho bulldozer, kesho
Aibu.
Tulia tu.
Aibu.
bulldozer, mimi nakwambia.
Tutajua tu venye tunafanya pole pole.
Bulldozer.
Unajua hiyo ndio maana.
So bro, aya sasa umefunguka roho ukasema mama yako hakuwa anataka huyu, si ndio?
Yeah.
Hizo underwear ziko wapi? Si pia wewe ufunguke roho useme mali ulipeleka.
Useme ziko wapi tuachane na wewe, nikuachie mama yako.
Underwear, underwear.
Mi
Underwear.
Mimi wacha nikwambie, unajua wanaweza ona kama hii kitu ni lightly.
sijui.
Unajua vitu zingine hata ziko na
Nishajua
Wacha nikwambie,
aibu
sijui.
Ngoja mama Fred
kuongelelea.
Wacha nikwambie, mimi let me tell you, I come from a rich, wealthy family.
nyamaza tu.
Unaona? Si akinafuata hizo because I cannot order them.
Hiyo ndio
Naweza order, unaona, na nipate zingine. But from my friends na vile nimesikia kutoka kwa watu, such families what they do, na ni vitu ziko kwa ground, mnachukuanga innerwears za mtu zinapotea ndo waende wakaniroge nazo. Ziko wapi basi?
Sasa saa hii tumekuwa wacha.
Nyinyi ni wachawi. Ziko wapi basi?
Hey!
Ziko wapi? Ziko wapi?
Jennifer, saa hii sasa tumekuwa wachawi.
Zileteni basi, ziko wapi? Kama mko wewe vitu zangu zitapotea kwa nyumba kwa nini?
Saa hii ndio tumekuwa wachawi.
Kama you
Hiyo wakati
Sasa bro,
are real,
Niambie, niambie, niambie
wote yenye
kama mko real
bro.
ulikuwa na kijana yangu, kwa nini
sasa wewe ongelesha
muzilete.
leo ndio umejua tuko wachawi?
mama yako, wacha mambo
Unajua mi
Nyinyi ni wachawi.
mingi.
nilikuwa nimekuita hapa nijifungue roho.
Oh, ni sawa Jennifer. Wacha tukue wachawi, ni sawa.
Hebu mama Fred tulia. Fred unasema?
Ni sawa.
Unajua nilikuwa nimekuita hapa nijifungue roho. Sasa vita mingi ndio maana siongei sana. Unaona ni kama nimemwagiliwa maji juu. Nimeamua tu niseme tu vile situation iko from perspective yangu ndio ieleweke vile kunaendelea, unaona? Ndio maana hata yes, nilikuwa napenda Jenny sana. Hadi tukiwa naye, but ndio maana nilikuwa hadi na Natasha juu nilikuwa nataka mtu kando yangu mwenye pia najua huyu my mother is okay with me kukuwa na yeye.
Mwenye ni rika yake.
Si unaona? Ndio maana nilikuwa na Jenny, ndio maana hiyo yote imefanyika, ilikuwa accident tukapatikana. But at least nilikuwa nataka, unajua kila mtu anataka pride ya mzazi wake.
So ulikuwa unani use.
Kila mtu anataka mzazi aelewe.
So ulikuwa unani use, that's the statement unashindwa kusema.
Nilikuwa na
Una Starmer Starmer hapa kama mtu hajui kuongea. So ulikuwa unani use.
mwenye alikuwa na use
Si
So ulikuwa
mwingine ni nani?
hivyo.
unani use.
Si hivyo.
Mwenye alikuwa na use mwingine ni nani?
Ulikuwa unanisaidia na nini wewe ndio iko mimi na
Guy.
Wewe ndio ulikuwa una use kijana mdogo.
kuuse? Na hey, aje, ambia watu aje.
Aje.
Kwa nini hukutafuta mtu wa rika yako?
Ni nini ulikuwa unanipea yenye siwezi pata huko nje?
Kwa nini hukutafuta mtu wa rika yako?
Ni nini ulikuwa unanipea siwezi pata huko nje?
Ni kwa nini hukutafuta mtu wa rika yako?
Kwani hatukuwa happy kwa relationship yetu?
Ningetaka other dicks ningezipata kubwa kukushinda zako.
Kwani sikuwa nakufurahisha?
So sione kama ni hiyo nini yako ilikuwa inanipeleka hapa.
Hizo mambo mnaongelelea hapa mimi msiniambilie mbele yangu mimi.
We.
Wewe ndio unajua chenye kwa nini hukutafuta mtu wa rika yako. Wewe uende utafute mtu wa rika yako.
Saizi ndio umejua after hizo miaka zote.
Tuache in peace.
After hizo miaka zote, after wametumia pesa zetu.
Oh.
Oh, Mama Jenny, si tusaidie, kuna fulani, mamangu ndo huyo. And my mother in the first place hakuwa ameapprove. Unaona? So si ati anaongea hivi nimenyamaza. Even my mom did not approve of this relationship.
Mama yako kwanza anakuanga mchochezi sana.
Unaona? Si mchochezi, nimekwambia she's a well respected person in the government.
Hata simpendi. Hata simpendi.
Hautampenda aje because hamwezi kwa level moja. Kama hivi ndivyo unaongea, ongoja utaona madhangu akikuja hapa.
Mama yako kwanza, hiyo maringo yako kwanza umetoa kwake. Huyo mama yako anakuanga ako na maringo mingi.
Na that's why tumefika pale tumefika, tunawasponsor na pesa zenye mko nazo.
Bure tu. Ya nini?
Hakuna kitu mko nayo.
Mi hata afadhali hivyo hata mnaachana na yeye.
Tutaachana. Mimi hakuna kitu ananisaidia nayo in the first place.
Bro, wewe uko ready kuachana?
Niko ready sasa.
Ataachana na yeye.
Kuachana na yeye?
Ni sawa tu. Si
Ataachana na yeye.
Juu mama yako amesema.
ni sawa? Si lazima useme hivyo, but tuseme tu ni yeye tumeachana naye
Hata yeye hataki kukaa na yeye saa hii.
Wacha
sasa, imeisha.
Hataki kukaa na yeye.
nimuulize mimi hiyo swali. Wacha nimuulize hiyo mimi hiyo swali. Tuachane.
Tuachane.
Tuachane. Na minutes ago amekuja kuniapologizia.
Yeye amesema. Nani?
Wacha nikwambie, unajua vile ufanya. Saizi atapata kiburi, madhaki akiondoka hapa. Akia nani nakwambia atanifuata.
Hakuna.
That is how he's usually.
I know my son.
You know your son and minutes ago, Msafiree hebu mwambie, mwambie nani alikupigia simu.
I know my son. Mtoto wangu ameshakwambia hakutaki.
Aya, unajua shida ni hii, huyu alikuja akaomba msamaha.
Nyamaza upewe story.
Hebu ambia mama yako, si uliomba huyu msamaha, akusamee mrudiane.
Si nilikuwa na, ndio maana nakwambia.
Wacha na ndo maana uko na ndo maana mingi sana wewe. Jibu swali yenye umeulizwa. Did you
But
Sasa utulie nijibu we pia.
look for Msafiree kuja kunitafuta mimi?
Ala.
Ndo maana nini? Ambia watu nini?
uliomba msamaha?
Niliomba msamaha kwake.
Ambia mama yako. Uliomba si umesikia aliomba msamaha?
Msamaha wa nini?
Si warudiane.
Alimtafuta.
Ai.
Na sasa wewe unajua sasa shida ni wewe uko na shida Mama Fred. Unajua ile time yenye mlikaa chini mkaongea waoane, ungekata hiyo time.
Shida gani sasa?
Mbona uliacha wakaendelea kukaa pamoja?
8 years.
Mimi niliona tu kijana yangu
Kwani
8 years unakuja kuniambia nini saizi?
amempenda. Mimi nilisema niliona kijana yangu amempenda.
Nyumba bulldozer. Kama ukijua hivyo.
Na hata kama kwa roho yangu sikuwa nimefurahia, ilibidi tu nimkubali juu sasa singemtafutia. Ndio kwa roho yangu nilikuwa nakaa nikimuuliza, Fred uko serious, uko sure, uko sure? But sasa nikaona ni sawa tu.
sasa ndio maana ulileta kale kadogo kwa nyumba. Juu madhe anataka ndogo.
Ndio angalau si angalau mama mzazi afurahie na wewe
Mbona
Lakini at the back
kidogo.
hukumpeleka kwa nyumba yenye uko nayo?
of his mind alikuwa Fred alikuwa anajuanga mimi sipendi juu nilikuwa ninamwambia.
Mbona hukumpeleka kwa nyumba yenye uko nayo?
Mimi nilikuwa naambianga Fred.
Ulimleta kwa nyumba yangu.
Namwambia mimi sipendi, sifurahi.
Sasa nyumba yako ndio ilikuwa yangu ama?
We, fanya nikurukia hapa kama chura wewe.
Unarukia nani?
So bro, umesema anda hujui mahali ziko.
Ya niambie man. Mi sijui hizo vitu ziko wapi.
Sasa si ufunguke pia hiyo roho tuambie ukweli.
Kusema ukweli.
Hujui?
Pali ziko, si tuambie.
Si mi hadi mi kitu sasa tumeangalia, sisi wote tuko na macho.
Hizo mabra.
Tumeangalia, tumekosa.
Wacha nikuambie, hiyo ni uchochezi. Hakuna mambo ya underwear iko hapo.
Mi nimesema sijui paliko.
Huyu in fact ako in denial, haamini ameachwa. Ako in denial, haamini ameachwa. Ndio sababu analeta hii story ya underwear nini nini, ndio kukue na story kuende akuwe karibu na sisi. Sisi hatukutaki.
Mimi ndo siwataki.
Hatukutaki.
Mimi ndo siwataki.
Tumemalizana na wewe. Si hatukutaki.
Mimi ndo siwa, in fact you're a liability in the first place.
Oh, saa hii ndio tumekuwa liable.
The money I've spent on new people, ningekuwa nimeifanyia something else.
Na hatukukulazimisha.
Feeding watoto kwa streets and all that stuff. Lakini wewe when it comes to money, that is where you draw the line.
Hatukukulazimisha. Kwani kuna mtu ana hate pesa?
Ulikuwa na so ni pesa ulikuwa unataka, si ndio?
Hatukukulazimisha.
Wait until my mom comes here.
Wewe ukipatiwa pesa unaweza kataa. Wewe upatiwe pesa saa hii unaweza kataa.
Siongei vitu mingi, wacha mamangu akuje.
Wewe ukipatiwa pesa unaweza kataa.
Mtarudisha to every last coin of it.
Hakuna kitu tunarudisha sisi.
Sasa si ungekataa, unajua si vizuri pia mtumie mtu alafu baadaye mkuje kumkataa.
Na ulete ATM zangu wewe.
Kumtumia, imagine mimi sikumtumia. Yeye mwenyewe aliniambiaje?
Usaidizi pia ikikuja utakataaje?
Eh?
Usaidizi ikikuja mbona wewe pia ukatae?
So mmekubali nyinyi ni maskini wa kusaidiwa.
Yeye mwenyewe, wacha nikwambie Msafiri.
Si ulifanya juu tulikuwa tunapendana?
So mmekubali.
Ama si ulifanya juu tulikuwa tunapendana Jenny?
Yeye alikuja akasema, akaniambia mam, nyinyi usiwahi kuwa unahitaji kitu chochote na ukatai kunipigia simu. Hata nini last year, I think miaka, I think ni 2 years ago venye alikuwa majuu. Nilimpigia simu, hiyo time ndio tulikuwa naeka madirisha. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia mahali process inafika ya hiyo nyumba nimwambie. Alikuwa anajenga kwa hiari yake. Nilimpigia simu na akatuma hiyo pesa.
But sasa unajua
Na mimi sikuwa nimemlazimisha. Yeye mwenyewe ndiye alisema hiyo
but alifanya hivyo juu alikuwa anapenda huyu.
mradi ilikuwa totally yake.
Kama wako wananitaka wangesema mapema.
Si mapenzi ilikuwa tu.
Hiyo mradi ilikuwa yake.
Ai.
So kama mtu amefanya hivyo na tena amejenga kwa shamba yetu, ni nini anajaribu kusema hiyo shamba si ati ni yake?
Sasa hizi mapenzi haiko. Bulldozer. Bulldozer, mimi nakwambia watajua you are zero when it comes to people.
Bulldozer. Bulldozer.
Mama achana na hiyo story, hizo ni
Watu wako
Utashangaa.
trespassing wanafanya, haiwezi fanya.
connected.
Wacha nikuambie, wewe usiniachie hii mambo Fred,
Connection wako nao ni ya charger peke yake, hakuna kitu kingine, ama connection ya
Sawa, so
utaona venye utaenda.
tap ya maji.
natafuta wazazi wako.
Anaonanga ni kama yeye ako connected sana juu yeye ni
So bro,
Niambie.
karao.
si unajua maybe kuna kitu yenye mliagree mkioana. Si ndio? Mliagree na wazazi wa huyu na wa huyu, si ndio?
Aha.
Oh, si ndio? Ni kama kuna kitu mliagree.
Yeah.
Unaona? So nataka nitafute mzazi wa huyu pia.
Sawa, inaweza make sense.
Unaelewa? Ndio nisikie mliagree aje. Unajua sasa mama yako pia tumuelewi. Unaona?
Yeah.
Juu pia kama mzazi kama uliona kitu ilikuwa mbaya for the first time ungesema.
Kuagrikiaje sasa?
Sasa wewe umeongoja, unajua hata mtu anaweza feel vibaya yenyewe, amekusaidia alafu unakuja kumkataa.
Si ndio?
Hiyo si vizuri.
After wamekula pesa.
Walisaidiana.
Wewe unasema mara huyu ni mkubwa, sasa akomuka.
Walisaidiana.
Hizo siku hizo miaka zingine hawako wanaona, wakitumia M-Pesa hawako wanaona, wakitumia via bank hawako wanaona.
Walisaidiana. Walisaidiana, si ati alitusaidia, ni walisaidiana wote.
Nini alikuwa ananisaidia nayo? Kuna
So umesema anda wewe amjui mahali ziko.
Mi sijui,
Ukimfuata huko unajua unafanya.
Madhe pia hujui story ya underwear hizo
honestly, mi sijui.
Mimi sijui hizo mambo, hata naona
mabra hujui. Oh.
Sielewi hata inaleta story mingi aje.
ni heshima wananikosea mimi.
utajua.
Saa hii naona ni heshima hata wananikosea.
So sasa unaweza taka tena kurudiana na huyu sasa? Umesema umtaki.
Imebidi sana nielewane na mzazi wangu juu ndiye amenizaa, tumeishi na amenilea maisha yangu yote.
Sasa basi hizo kama hizo underwear zilienda, msiende kufanyia anything bad na hizo vitu.
Wazilete. Wacha kusema zilienda wapi, wazilete.
Ati tusiende, sisi hatujui mali hizo ziko, tutapeleka, tusiende
Sasa tutafanyia kitu hatuna.
Tutatumia mbinu zote tu na tutajua what next.
kufanyia aje.
Unajua pia nimeona mama yako venye anaongea si vizuri hivyo, unaona, like kama mzazi.
Sasa unamaanisha aje?
Ananitetea tu kama mzazi wake.
But kama mzazi hufai
Kama mzazi hafai kuwa hivyo.
kuwa hivyo.
Wacha uone difference between a well respected woman, that is my mother, eh?
Oh.
Na ngoja uone conversation itakuwa.
Mama yako na hiyo kiburi yake. Si ungoje umuone wewe umjui.
Kiburi yake atakuja atawamaliza nyinyi wote.
Utamuona tu. Si ungoje uone.
Na ngoja utaona watarudisha to the last coin of it.
Kurudisha.
Hata heri mimi nawasikiza pale hakutakuwa na conversation.
So wewe Unasema huku unataka kuzaa na huyu juu pia ulikuwa unataka kumsoma soma.
Tutaona mali tutarudisha hiyo pesa.
Hapana, wacha nikwambie, mimi si ati sikuwa nataka kuzaa, unaona, but lazima ningekaa tujiestablish kwanza, nione what type of person yeye yako, unaona.
Hakuna, haezi zaa.
Ningetaka kuzaa naweza zaa vizuri sana, but muulize, tulisikizana vizuri, tulisikizana vizuri, hakuna kuzaa, si ndio?
Haezi zaa. Huyu amepitisha miaka ya kuzaa huyu. Huyu amepitisha miaka ya hawezi zaa.
Mpaka uko established. Ni kutoka kole, madhake anasema amemfikisha mpaka hapo, sasa alishindwa kumpeleka college, nani amemlipia? So ache kuongea mambo mingi. Babake mwenyewe aliniambia do not entertain that woman. Na that's why
Ulikuwa unafanya hizo mambo juu ulikuwa
Oh,
sishindani na yeye.
unajua huwezi kuzaa.
baba ya huyo.
Baba ya huyu, that's why unaona mimi hata sishindani na yeye, siongei sana.
Hiyo miaka yote unasema umekaa na yeye, kwa nini hujawahi zaa?
Si umesema
Because ni mimi sikutaka, nilikuwa namzalia akiwa shule.
Hatuwezi taka. Wewe umepitisha miaka ya kuzaa.
Nilikuwa nataka kumzalia akiwa shule.
Kijana yangu lazima apate msichana mdogo mwenye atazaa.
Akiwa moneyless and pocketless bila mfuko, hakuna kitu na sikatai, mchukueni, is a
Atazaa na yeye.
kwani huyo amepita
liability.
Lazima atazaa.
place ya kuzaa?
Is a liability.
Kwani huyo amepita?
Ati wewe ndo unajua sana.
Ah, huyu ameshapitisha. Si umwangalie pia wewe uone.
Wewe ndo unajua sana.
Eh? Wewe si ni rika yangu. Labda hata ni zaidi yangu huyu.
Bro, wewe unataka kupata mtoto.
Hadi mimi nataka kupata mtoto
Of course. Pia mimi nataka kuitwa
So
na pia ni
jina.
huku waiambiwi pia unataka mtoto.
siku hata akikataanga ati nataka kujiestablish, unajua kuna kitu ajai notice, sikuwahi pinganga hiyo
Hawangepata mtoto.
But sasa unaona pia angezaa
story hata.
Hauko unapinga tu una brains.
tena hizi stories zingetokea.
Sikuwa napinga juu nilikuwa najua mamangu atakuwa sawa na hiyo ikifanyika.
But sasa Mama's boy kwenda huko.
But sasa mungezaa tena hizi stories zitokee.
Ah, hiyo tulikuwa tuna make sure ingefanyika. Yeye alikuwa na sababu zake, mimi
Imagine.
Ingefanyika.
nilikuwa na zangu.
Hata tunge make sure ingefanyika, ingefanyika. Msafiree ingefanyika. Wewe umeona the type of family they are.
Ai, nadhani hivyo kama.
Eh? Unajua acha nikwambie kwetu, acha sasa nikupe story. Unajua nimeletwa ongea sana.
He?
Kwetu tuko well established.
Wow.
Unaona? We have houses in very poshy areas. Unaona? Kitu siku anataka, wacha nikuexplainie saizi juu kama ujui, kitu siku anataka ni ati my family wakikuja kuleta nini?
Na kwa nini basi unafuatilia hii? Kwa nini unafuatilia hii?
Kukuja home, watu ambao wanataka kuona kwao wapate wako tu nyumba nyumba twa matope matope. That is why niliwajengea nyumba, kuwafichia aibu. You know, na huyu ni mara ngapi watoto wametaka kuja kwenye nimekataa because you have nothing.
Hebu Fred. Huyu na yeye mlirokotana na yeye wapi?
Sasa leo umeanza gani hizi saa hii mama?
Mlirokotana na yeye kusema ukweli.
Kuna kitu mko nayo, sema ukweli. Sema ukweli. Mko na hata gate, sio gate mimi ndo nilieka.
Maringo.
Nyumba yenu imeinama hivi. Aibu sikuwa nataka. You know, when you're dating a person, make them come back to your level. Unaona?
Wewe huku tukuta tukiwa hivyo venye unasema usemi ukweli.
Unawatosha. Wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee. Ni ukweli.
Tuongee ukweli.
Wacha next ipeleke kwao.
Ndio sikatai umejenga nyumba ama unajenga hata nyumba yenyewe hata haijaisha na nitaimalizia mimi mwenyewe.
Next, hapana, fanya hivi. Badala ya mambo mingi, haijaisha na kesho bulldozer chini, kesho bulldozer chini.
Hata sitaki hata pesa zako.
Fanya hivi Msafiree, si anaongea.
Hakuna kitu utafanya. Wewe ngoja utaona, hakuna kitu utafanya.
Tuende kwa compound uone nyumba imeinama hivi. Sasa mimi sitaki maibu za my rich friends, my
Imeinama wapi?
But wewe ulifanya vizuri
rich friends and all that.
Imeinama wapi?
ukawajengea.
Nilifanya vizuri kuwaleta to my level. Unaona? And
Wo!
Yeah.
then waleta to my level, this one goes and cheats with a cheap, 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 sijui cheap nini.
Kujifanya.
Cheap slut.
Huyo ndiye atazaa naye na utawaona.
Juu all of you ni type hiyo tu.
Hatutaki wazee kwa familia.
Type of sluts. So siwezi ni ma gold diggers tu hao watu unaona hapo.
Hakuna. Wewe hiyo ni shida yako.